Unaangalia Boss TV, uhakika zaidi.
Mkurugenzi wa taasisi ya Lavina International Agency Limited, Diana Laizer, amesema katika kuhakikisha barani Afrika wanazalisha bidhaa zenye ubora wa kimataifa, wanatarajia kuzindua shindano la chaguo la mlaji Consumer Choice Award litakalofanyika kuanzia Oktoba 9 hadi Novemba 2 mwaka huu. Akizungumza na waandishi wa habari jijini Dar es Salaam, Diana amesema shindano hilo linahusisha makampuni yaliyopo kusini na mashariki mwa Afrika.
Naitwa Diana Simon Laizer, ni mkurugenzi wa Lavin International Agency Limited. Sisi ni waandaaji wa tuzo za Chaguo la Mteja ambazo awali zilifahamika kama Chaguo la Mteja Tanzania, lakini kufika mwaka jana zilibadilisha mwelekeo na kuwa Chaguo la Mteja Afrika, na tulifanikisha hilo kwa mwaka wa kwanza ambao ulikuwa mwaka jana 2021, na huu ni mwaka wa pili tukifanya ikiwa katika bara la Afrika. Tunaiangalia Afrika kwa kwamba kuna vipengele ambavyo vinahusisha makampuni na wafanyabiashara ambao sio wa Tanzania, ambao vinagusa regional wise, kwamba tunaangalia kwa upande wa ukanda wa Afrika Mashariki, Afrika Magharibi na Afrika ya Kusini. So tumeweza kufanya hivyo kwa mwaka wa kwanza na huu ni mwaka wa pili. Na mwaka huu mwezi wa 6 tulifanya uzinduzi ambapo tuliita tena waandishi wa habari na tukawaeleza umma kwamba tumefungua dirisha la mapendekezo kupitia tovuti yetu ya www.ccawardsafrica.co.tz, ambapo wateja wanaweza kwenda kutuma mapendekezo juu ya washirika kwamba nani aingie kushiriki katika hizo tuzo. So tulipofungua hilo dirisha la mapendekezo kwa mwaka huu tukapokea majina ambayo yale majina tulishapokea na procedure za ndani zilishafanyika. Sasa kabla ya kuyatangaza yale majina kwa umma, tukaona tena tuwaite waandishi wa habari na kuwaeleza kwamba sasa tumefikia hatua ya pili, kwamba ile hatua ya kwanza tulishakamilisha, tulishapokea majina kutoka kwa umma, lakini sasa tunaelekea katika kipindi ambapo yale majina tuliyopokea yanaenda kupigiwa kura. Lakini kabla ya kufika huko kwenye zoezi la kura itafanyikaje, kwa namna gani, ambapo ataongea msimamizi wa kura kupitia kampuni ambayo tumeingia nayo ubia kwenye masuala ya kusimamia na kukagua tovuti. Kabla ya kufika huko, ningependa kutoa shukrani kwanza za dhati kwa makampuni ambayo wametoa mchango wa hali na mali katika kulifanikisha hili. Tunaamini kabisa bila nyinyi sisi tusingeweza kufika hapa. Kwa hiyo kwa kuwatambua tu wadhamini wetu wa kategori ya Diamond ambao ni Absa na Azam TV, tunawashukuru sana na tunawatambua, na tunashukuru Absa wamekuwa sponsors wetu kwa miaka mitatu. Lakini tuna wafadhili wa ngazi ya dhahabu ambao ni Jubilee Insurance, Halotel, Kilombero Sugar Company, Hugo Domingo na gazeti la The Citizen. Lakini pia tuna wadhamini wa ngazi ya silver ambapo tuna Insight Security Limited, tuna kampuni ya EF Outdoor Limited, JC Decaux Limited, Coca-Cola, Hunters, Plasco, Serena Hotel Dar es Salaam, DTB Bank, SJ Security, Gati Event, Wet Footprint Limited na Onomo Hotel. Lakini pia tuna wabia ambapo tumekuwa tukiwa na ubia na serikali kwa miaka miwili sasa kupitia taasisi ya Tantrade, na pia tuna kampuni inaitwa Auditax International. Hawa ni wakaguzi na wasimamizi wa mfumo wa upigaji kura, na zoezi la kura linaenda kuanza rasmi siku ya tarehe 9 mwezi wa 10 ambayo itadondoka siku ya Jumapili na itafungwa tarehe 2 mwezi wa 11 2022.
Kwa upande wa mkurugenzi mkuu wa taasisi ya Auditax International, Straton Makundi, amesema taasisi hiyo itatoa matokeo chanya kwenye shindano hilo.
Naitwa Straton Makundi, ni managing partner wa Auditax International. Auditax International ni auditors, ni tax consultants na ni mtoaji wa huduma pia ya uhasibu alosajiliwa nchini hapa. Sisi tuna furaha kubwa kama Auditax kushiriki katika zoezi hili la kuprovide, la kutoa uhakika, kuhakikisha kwamba zoezi zima la upigaji wa kura linakwenda sawasawa na kila kura inayopigwa inakuwa inahesabiwa. Lakini pia sisi katika hili zoezi tutakuwa tunahakikisha hakuna basi mtu anaweza kaingilia mfumo wa upigaji wa kura Kwa hiyo matokeo yatakapotoka, basi washindi wamepatikana kihalali kabisa. Kwa hiyo ndo kazi yetu sisi kwenye hili zoezi. Kwa Kiingereza wanasema to provide assurance. Kwa hiyo labda nielezee process nzima ya upigaji wa kura ili ndugu waandishi mtusaidie kuhakikisha watu wanafahamu na wanapiga kura kwa wingi. Hii itasaidia washindi kweli wapatikane ambao ni sahihi. Sasa cha kwanza kabisa, consumers, sababu hii ni Consumer Choice Award, basi consumers wataweza kupiga kura kwenye website ya Consumer Choice Awards Africa. Kwa hiyo ili uweze kupiga kura ni lazima uende kwenye website ya Consumer Choice Awards Africa. Kwa hicho ni kitu cha kwanza kikubwa kabisa. Kwa categories zote ziko categories 74 za choice hizi. Kwa hiyo hizo category 74 utaziona kwenye hii website. Kwa hiyo consumer akienda kwenye hii website ataona categories 74, categories mbalimbali 74. Sasa ukienda kwenye hii website ukachagua tu category yoyote unaotaka kuchagua kama consumer, then itakutaka ujisajili. Kwa hiyo huwezi kupiga kura bila kujisajili. Sasa kujisajili ni zoezi rahisi kabisa. Ambacho unatakiwa kuweka tu ni email address yako. Kwa hiyo ukishaingiza tu email address, basi kwenye email yako utapata link. Hiyo link ukiibonyeza tu itakupeleka kwenye kategori zote utaziona. Kwa hiyo cha kwanza kabisa ili uweze kupiga kura lazima uregister, na kuregister unaweka tu ujisajili, na kujisajili unaweka tu email address yako. Kwa hiyo ukishaweka email address yako basi unapata link kwenye email yako. Kwa hiyo ukibonyeza ile link unaweza kuziona category zote kabisa. Kwa hiyo kwenye hiyo voting page utapelekwa ambayo ina category zote kabisa. Kwa hiyo utaweza kuziona zote na unaweza sasa ukapiga kura kwenye kila category. Kama unataka kuchagua kwenye kila category, lakini unaweza ukapiga kura kwenye kila category mara moja tu. Kwa hiyo kama unataka kuchagua lazima upige kura kwenye kila category mara moja tu. Kwa hiyo ukishapiga kura, kura yako itawasilishwa. Kwa hiyo sisi kama Auditax International tutaweza kuona kura yako. Kwa hiyo pia ukishamaliza kupiga kura kwenye kategori moja, usisahau kategori ziko 74. Kwa hiyo unaweza kwenda kwenye kategori zingine ukapiga kura pia. Usipige tu moja basi ukaachia hapo. Kwa hiyo unaweza kwenda kwenye kategori zingine ukapiga pia kura. Kwa hiyo sisi kama Auditax International, kama independent verifier wa zoezi zima la upigaji wa kura, tumeweka controls, yani kama udhibiti kuhakikisha mfumo wa upigaji kura hauingiliwi. Kwa hiyo moja ya vitu ambavyo tumeweka, kwa mfano, lazima ujisajili kwa kutumia email address yako. Kwa hiyo hauwezi ukakiuka hilo. Lakini pia kuna fingerprints. Kwa hiyo mfumo wetu unatambua, unaweza kukutambua wewe binafsi. Pamoja na control zingine sitaki kuzitaja, ziko nyingi. Kwa hiyo kuhakikisha kwamba zoezi zima linakuwa basi credible wanasema. Kwa hiyo washindi wakipatikana, wanapatikana washindi kweli wa ukweli. Kama alivyosema mkurugenzi mkuu wa Lavina International, zoezi la kupiga kura linaanza tarehe 9 mpaka tarehe 9 Oktoba mpaka tarehe 2 Novemba. Kwa hiyo ndugu waandishi, tusisitize watu wengi sana wapige kura. Tukisema basi mshindi ameshinda kwenye kategori fulani, kunakuwa hakuna mashaka kabisa kama wapiga kura ni wengi. Kwa hiyo sisi tuko hapa kuhakikishia kwamba sisi Auditax International tutahakikisha zoezi zima la kupiga kura liko sawa sawa, hakuna mtu anaingilia mfumo, washindi wanapatikana kihalali. Na kushukuruni sana ndugu waandishi.
Nikiripoti kutoka jijini Dar es Salaam, mimi ni Jacqueline Liza wa Boss TV.
Unaangalia Boss TV, uhakika zaidi.